Ingekuwa hapa tuko na issue kama BASATA, yani vile inavyopambania mziki kule, tungekuwa tuko mbele sana.
Yeah. Sure. Mbele sana.
Ukiangalia kama mziki wetu wa Kenya na wa Tanzania, baba, una utofauti mkubwa sana, mkubwa sana. Yaani jinsi hawa wakubwa wanavyopeleka mziki wetu na jinsi wale wakubwa wanavyopeleka mziki wa wale, tofauti sana. So
Welcome to the leading online media in the city, Iyano Show KE. Niko na kijana mwepesi, kijana ambaye anajituma katika industry. Vipi bro?
Poa poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Young Manoti.
Yes.
Ya mimi ni rapper kutoka Mombasa.
Hakuna kitu kama Young Manoti. Acha nikwambie Yano, huyu mtoto ni mjinga sana. Mtoto anajaribu muziki, nimwambia mtoto anaenda afanye kazi nyingine huyu. Lakini katika wasanii ambao wanafanya bora hapa Mombasa, kidogo niseme Tanzania bro. Unajua mimi mbongo ndugu yangu.
Mtoto waki?
Mtoto wa mama Kizimkazi bro.
Sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Hebu tupe kidogo.
Yeah.
Tupe mistari huyu mtoto.
Tupe kidogo.
Hapa ni kazi, hakuna kulala, mwisho wa siku nahesabu madoo, nafanya kufanya, hakuna mikwara, wala zimisha nipite na ko, kijana bamba mekuli ya ghetto, vitu natema sio vitu mchezo.
Achia hapo, unajua kuna watu wana copy wana
Yeah.
Uonaje?
paste.
Uonaje?
Let me acha nipige verse yake.
Twende.
Yeah.
Ya, umepiga vipi mwanangu?
Wewe twende, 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 twende yako, twende yako.
Sawa, hapa ni vipi?
Hapa ni kazi, hakuna kulala.
Wewe nyamaza, nyamaza, wewe nyamaza, twende.
Haya.
Yeah.
Eh?
Hapa ni kazi, niko na Manoti, anakuja na Manoti ananileta.
Uongo hiyo, uongo hiyo, uongo.
Ya, mimi ni influencer mkubwa na niko na Manoti hapa, msanii
Uongo hiyo.
Yeah.
mpoa anafanya Eastern Central Africa. Ni msanii mdogo chipkizi na tunataka tumpe support yetu mwanangu.
Afro.
Yeah.
Mwana anatoka huyu.
Kuna huyu jamaa hapa, huyu jamaa yuko nani?
Ah, tuko na tajiri mtu wangu.
Huyu jamaa yuko nani?
Mtu ana magari huyu. Huyu akifa haozi huyu. Njoo bwana, njoo tajiri. Uko kuna Manoti alafu kuna tajiri.
Tajiri haozi, tajiri haozi.
Tajiri haozi.
Vipi?
Tajiri, tajiri.
Yeah.
Kwa majina nani?
Fresh fresh.
Tajiri haochi.
Ah, mimi mwenyewe kwa majina naitwa Monte Mombasa.
Ngoja niulize mimi anaitwa nani?
Tulia, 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 tulia.
Ni tajiri bro, matajiri waongei sana bro. Mbona na kuwa na heshima ndugu yangu Yano.
Tajiri kivipi?
Tajiri huyu azungumzi sana. Niulize mimi, unajua kwa sababu mimi nafanya maokoto kwake, niulize mimi anaitwa nani?
Yote nani?
Anaitwa Monte. Jamaa na magari. Ukitaka V8.
Eti kweli, kweli.
Nakosea.
Kweli.
Ukitaka range mwanangu, range.
Eh.
Uongo ama nadanganya bosi?
Simu tu.
Eh.
Simu moja tu, range inakuja.
Tulia, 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 tulia. Udogo yasema, sikiza.
Ah, ngoja mpaka bosi aniambie nitulie.
Sikia, mwambie, mwambie tulie, mwambie tulie.
Siwezi nikatulia kama tajiri haja. Haya sawa.
Tulie kidogo.
Sikia.
Yeah.
Huyu asema ati Kenya hakuna wasanii kabisa.
Kenya. Wasanii wako ni vile alivyosema, ya kusema wako wako. Alisema wako lakini hawafiki level ya Tanzania. So huyo kwa nini alisema hivyo? Angalia ngoma ya Embarambamba. Iko YouTube ama ilitolewa?
Ati imetolewa?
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 Niliongelea bosi ikatolewa.
Aya, hii ingine ya huyu mwenzake uitwaje sijui ni Nyandue.
Anaitwa Nyanduo pasa sasa kumzungumzia msenge sana upasa.
Ilitoka. Ilitoka kama ikutoka.
Imetolewa pia.
Ndio maana lakini sasa mbona wakubali ikue? Si ndio? TZ wafanye mambo kama hayo. TZ ngoma kama ya Rosario, kumbuka ngoma yake chafu. Sitolewa.
Bosi unaenda mbali, zungumzia issue ya Zuchu, juzi kabaniwa.
Hata ikufika. Si unaona? Wani immediately.
Juzi kabaniwa kuongea tu neno moja. Tuko na Manoti hapa.
Immediately.
Maana tunasemaje?
Yeah.
Manoti ni mchungu huyu.
Okay.
Huyu mtoto akifa ozi, huyu mtoto mchungu.
Yeah.
Wasemaje sio?
Okay, hiyo story ni sawa kulingana na venye nasema.
Msanii huyu.
So mi naona labda shida kubwa iko upande wa branding peke yake.
Ni msanii.
Yeah, only.
Kwa hivyo huyu ataka afanye nini yani?
Okay,
Mwambie afanye nini?
anatupatia challenge na pia anatupatia motisha kama wasanii, ile machungu tuitumie ili kurekebisha ile branding yetu ionekane ya uhakika, lakini sio kuchukulia kwa utofauti venye watu wanasema.
Hivi wewe Young Manoti nikuulize.
Yeah.
Wafurahie huyu akienda kwa mitandao vile akisema kwamba Kenya.
Wewe cheki, fanya heshima wewe. Cheki, ngoja fanya heshima, usiseme huyu.
Sasa sasa.
Sema influencer mkubwa. Sema influencer mkubwa.
Influencer mkubwa huyu. Influencer mkubwa mtoto wa Kizi?
Mtoto wa mama Kizimkazi ukitajika utaitwa. Sema hivyo.
Yasema akienda kwa media yasema kwamba
Si akisema, hebu tusema venye nimekuambia ndugu yangu, fanya heshima.
si ndio brand influencer mkubwa.
Sema influencer mkubwa, sema influencer mkubwa amesema.
Influencer mkubwa. Influencer mkubwa.
Aya, msema hivyo sasa.
Yeah.
Yasema acha nimwite huyu.
Sio yuasema bro, sema influencer mkubwa ndugu yangu, mbona ushikanishi?
Haya. Influencer mkubwa yasema kwamba wewe wafurahia kama msanii wa Mombasa hapa ama wa Kenya.
Yeah. Yeah.
Akienda kwa media, kwa mfano kule Nairobi wapi, akisema kwamba Kenya hakuna wasanii, wewe wasikiaje kama msanii?
Yeah. Okay, kwa upande wangu mimi sizungumzii kama ni, sioni kama ni kwa ubaya,
Ndio huyu yuko karibu na wewe huyu, mwambie.
kwa sababu ni kitu poa anafanya, kwa sababu hata nikiwarudisha nyuma kidogo, kuna ile wakati shuleni, shule iko kwa mahali lakini sisi ndio tunaifuata, lakini ikifika mahali watu wanaonekana waendi shule, mzee wa mtaa anatafutwa, tuletea wanafunzi shule.
Shuleni.
So anatutoa manyumbani, amkeni, kuna branding haifanyiki venye nafaa.
Huyu sasa.
Ndo nakwambia,
Big up sana.
Huyu sasa.
ndo nakwambia.
Yeah.
Sikiza, tulia, nikwambie kitu.
Sikiza, tulia. Wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia.
Naongezea ndugu yangu.
Huyu alikuja kutoka shule lini?
Naongezea ndugu yangu. Tulia, niongezee ndugu yangu.
Sijamaanisha shule, nimechukulia mfano kama shule.
Tulia. Si ndio nataka niongezee udogo haelewi. Sasa ina maana vipi?
Yeah.
Cassypool anapotosha wasanii wa Kenya kwa inabidi awaambie ukweli.
Yeah.
Kwa sababu wasanii Cassypool anapotosha wasanii.
Cassypool wamsikia? Eh? Ngoja kwanza, Cassypool anasema wewe ni mbwa wake, akitaka kufunga na arudishe ndani.
Yaani umbo, yeye ndio mbwa yangu. So Cassypool anapotosha wasanii wa Kenya. Wacha nilikwambia kuna wasanii wachungu kama huyu. Kuna mainfluencer wakubwa bro. Wana haya magari wanapewa watoto kama wanatembelea magari.
Gari lake liko wapi? Aliko wapi?
Na ile gari amekuja na Range, ukijana usimuone hivyo ukamchukulia poa. Sio ndo nakwambia wasanii wa Kenya wakicheza cheza it will take Kenya 20 good years kufikia industry music ya Tanzania. Sio kama unanielewa, lakini wakicheza vizuri watawashikia.
Nakuelewa kidogo.
Ndio nakwambia kama huyu Manoti. Manoti za mia mia anapiga miziki kali kali.
Sasa una nyimbo?
Ana nyimbo huyo.
Yeah, ngoma niko nazo.
Ah, sikiza, tulia. Tulia.
Yeah.
Una nyimbo?
Mimi ndo
Yeah, niko nayo.
Yenye ambayo bado huja release.
Hizo ambazo sija release ziko kibao na zenye kuna kadhaa nime release.
Kibao. Ah, sasa ushatoa audio?
Yeah, audio nishatoa.
Ni gani hujatoa audio?
Yenye sijatoa audio. Sasa hiyo bado sijaisema kwa sababu ni kama yeah, iko.
Lakini iko. Sasa mwambie influencer utakutoa hiyo nyimbo na video kabisa yani yote.
Okay, kuna song inakuja next. Title tu labda napatia title inaitwa Pesa. So it's a project yenye naiandaa sasa hii na mwisho wa mwezi huu wa tatu itakuwa dropped.
Mwambie.
So influencer, hiyo project nitaituma kwako, nitakushtua siku ambayo na release, alafu sasa tuisukume venye inafaa.
Oh, umekosea mwanangu, umekosea.
nakuhakikishia, sikiza.
Ah, nyama, ndakupa time, ndakupa time.
Nakuhakikishia. Ngoja sikiza maneno yangu. Ile nyimbo atakayoitoa mwanangu 18 hours itakuwa imepiga 100,000 views.
Wacha kusema cha 18 hours. Ona,
18 hours imepiga 100 views. Msanii mdogo huyu, lakini 18 hours. Kina nani, kina Otile Brown wale wenye wamuoni udogo. Wewe sijui unakuwa vipi wewe?
Sure.
Mdogo ni mchungu.
Umefeli mtihani kwa sababu ungemwambia huyu kwa sababu yeye ni influencer mkubwa, si ndio?
Yeah.
Mpe hiyo audio na nini yote kabisa akunini.
Haina shida, nipe.
Hakuna shida.
Hainipe.
Ako wasemaje?
Ona fikiri naogopa. Mimi na hela bro. Niko na tajiri hapa nanipa magari.
So, anasemaje bwana?
Eh?
Anasemaje?
Huyu udogo ana nyimbo yake, ana project zake pale ziko pale.
Yeah.
Huyu jamaa ni mkali.
Ni mkali ndio. Saka mimi sijakataa, nisikizeni, sijakataa.
Alafu ukijua tuko na Slay.
Yeah.
Kuna slay.
Tuko na nani Kenya Joka.
Kenya Joka. Yeah.
Kenya lakini ana joka joka.
Asili iko wapi?
Hayuko serious na hiyo atakuja, ngoja kwanza, atakuja zamu yake.
Asili iko wapi?
Tuko na Kenya Joka. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Tuko na Kenya Joka watakuja hapa watajieleza. Kenya Joka njoo. Mtoto mchungu huyu. Hebu nichekeshe, nichekeshe ndugu yangu. Nataka nicheke.
Hey, si ndio unacheka hapo?
Kenya Joka huyu.
Ah.
Sijui kama unanielewa.
Kijana kutoka 003. Unajua 003 bado kuna misitu. So unyama ni mwingi hapa bro.
Kenya Joka huyu ana talanta huyu mtoto.
Yetoka wapi lakini huyu?
Amekwambia ndoka 003.
003.
Tunataka Aslay aje. Aslay njoo, njoo. Njoo.
Sasa Kenya Njoka, Kenya
Mtoto anaimba kibongo kibongo mtoto. Huyu mtoto anaimba kibongo kibongo.
umemjua wapi huyu?
Huyu mtoto anaimba kibongo kibongo. Ndio nakwambia Kenya kuna wasanii wa chungu. Mtoto anaimba kibongo kibongo.
Sile wanasema tuimbie.
Hebu mupe, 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 mupe kapela.
Ati mwenye usiri wa ubavu wangu si ndo yeye, ntamwambia nini wenzangu, asininyime mwingine, sitaki utaratibu wa moyo wangu, wacha nimfate yeye, akitaka nipe ubavu na mwili wake ndo nilege mwenyewe. Ah, hey.
Unasikia hapo kuna macopywriter. Wanakopi wana paste. Kwa sababu ni mwanahabari unajua unaweza uza hiyo chorus. Tukisikia kwa popote huyu jamaa ndo ameuza.
Sasa mimi maswali yangu kwa Kenya Njoka.
Yeah.
Kenya Njoka, je, umekuja kufanya nini hapa?
Hapa nimekuja piga show bro ya comedy. Hii inaitwa Myogenic na wamenichagua kama Kenyan Joka nije niwakilishe. Nawakilisha Mombasa na Kilifi.
Au sio?
Si ni huyo Kenya Joka?
Si ni yule Kenyan Joka.
Ndio huyo.
Ndo mimi huyu sasa hapa. Mnyama ni mwingi.
Alafu kuna jamaa ambaye yellow mahali fulani.
Kuna jamaa amevaa yellow.
Ambaye yellow mahali fulani. Huyu jamaa ni nani?
Huyu.
Si mimi sijamtaja.
Jamaa huyu jamaa achana naye huyu. Hapa ukitaja mtu mkubwa unaanza na Mashpool.
Influencer mkubwa. Influencer mkubwa. Influencer mkubwa.
Influencer mkubwa huyu jamaa ameshindikana huyu.
East and Central Africa bro.
Ameshindikana huyu.
Saina trends Tanzania ndugu yangu.
Huyu ana trend Tanzania, Kenya,
Ndio mwambie.
Lakini hivi wewe unasikiaje akienda kwa media akisema kwamba Kenya hakuna mziki?
East Africa nzima inamtambua. Akienda kwa sababu huyu jamaa Kenya, this man is always right. Chenye anasema ndicho, inabidi muelewe kwa sababu amefanya tafiti zake.
Ni kweli.
Ama hujafanya tafiti bro?
Unajua huyu mtoto ni mbea sana.
Huyu mtoto ni umbea.
Huyu mtoto ni mbea sana. Alafu ni mtundu.
Tundu.
Haelewi, mimi namwambia wasanii wa Kenya wapo.
Lakini tunahitaji tulete baraza la sanaa hapa Kenya. Kwa sababu msanii yote akiimba kitu cha upumbavu tunamfungia, ili wasanii kama hawa kina Aslay wapate nafasi.
Wapate nafasi.
Wasanii kama wale wanaokuja kuperform pale wapate nafasi. Dogo langu, mbona unakuwa mbishi wewe? Wewe ni mtoto wa kiume mwanangu, alafu ache usenge mwanangu. Unajua hapa mjini.
Ni kweli haya.
Mi kwangu anachosema kwamba baba mkubwa ni kweli, kwa sababu ingekuwa hapa tuko na issue kama BASATA, yani vile inavyopambania mziki kule, tungekuwa tuko mbele sana.
Yeah. Sure. Mbele sana.
Ukiangalia kama mziki wetu wa Kenya na wa Tanzania baba, una utofauti mkubwa sana, mkubwa sana. Yaani jinsi hawa wakubwa wanavyopeleka mziki wetu na jinsi wale wakubwa wanavyopeleka mziki wa wale, tofauti sana. So Mr. Mashpuli uko sawa baba.
Iko sawa. Kenya Joka tukupata wapi?
Mnanipata kwa platform zote, mnanipata kama Kenyan Joker tu.
Mpaka kwenye Pluto tunamsearch Kenyan Joka.
Mpaka kwenye kwa Bluetooth tunapatikana ndugu
Yupatikana. Yupatikana
Hata kule kwingine,
yangu.
ndugu yangu, hata kwenye share.
hata kule kwingine.
Hata kwenye
Kule kwingine pia.
Hata kule kwingine.
share.
Haya, vipi Aslay?
Hata ukitaka tunapatikana.
Ha, Arkiz, mnanipata kama Arkiz kila mahali tu.
Au sio?
Mm.
Wewe tunajua mambo yako. Ah, let us make it a wrap.